Usicomplicate vitu. Unaona? Kwa hiyo hizi ni trends. Ina maana trends zina affect jinsi gani wewe unatengeneza website yako. Kwa hivyo sasa hivi haiwezekani website nyingi zipo flat, alafu wewe unataka kutengeneza website ambayo kidogo iko tofauti. Of course unaruhusiwa kuwa creative na kufanya vitu katika namna ya tofauti. Hicho kitu ni lazima kiwe emphasized. For me, I believe sio lazima watu wote tuwe tunafuata the same protocols, lakini kuna trends ambazo lazima uzifollow. Ni sawa na mtu utasikia labda msanii fulani ana trend sasa hivi, sijui kitu fulani kina trend sasa hivi, kwa watu wote wana trend kwenda na hicho kitu. Ikitokea kuna msemo fulani una trend, kila mtu anataka kwenda nao. Watu wa marketing wanajua hivyo, wanapenda sana wakisikia misemo fulani wanataka kuinclude kwenye marketing zao, kwa sababu wanajua it's relevant, yani watu wanaweza kurelate nayo kwa urahisi. Kwa hivyo hata kwenye website kuna trends. Kwa hivyo huwa tunajaribu kufuatilia website kubwa, kufuatilia developers wa website nyingi wanafanya nini, kutengeneza website zikoje. Sisi tunajaribu kupita mule mule.